SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Queen Elizabeth Makune, you're beautiful.
Thank you.
Mambo shari, umpendeza sana.
Poa. Shwari. Asante.
Umevalisha nani?
Jamani, nimevalishwa na Urban Couture. Oh.
Yani
Dada, pambanaje hivi?
kakupendezesha vizuri sana. Umefika kwenye uzinduzi wa application ya EXICAB, unahusika vipi na hii kitu?
Na mimi ni mwaliko kama wewe. Lakini niseme kwamba napenda kuwapongeza sababu ni kitu kizuri, ni fursa. Jamani, kazi ni tabu huko mitaani. Kwa kitu kama hichi kinawapa fursa sio wanaume tu, hata wanawake. Jamani, driver wa Uber, driver wa EXICAB sio lazima awe mwanaume. Hata mimi inawezekana.
Kwa tutegemee Queen Elizabeth Makune, ukakutana naye kwenye application ya EXICAB, pengine uka request usafiri ukashangaa yeye ndio dereva akakupeleka mpaka unapokwenda.
Yes, inawezekana. Why not? Nani hataki kuendeshwa na Elizabeth? Mimi driver mzuri wewe.
Safi sana. By the way, mashindano ya Miss Tanzania 2019 yalikuwa juzi hapa tarehe 23 of course, yeah. Na mshindi tumemuona ule pale. Kwa wewe sasa, wewe ulikuwa Miss Tanzania 2010 Amna, sasa wewe ulikuwa Miss Tanzania 2018 2019, ana deserve ile nafasi ama la? Maana kumekuwa kuna comments nyingi sana mtaani kwamba bana amepewa tu na nini.
Wasichana wote ambao walijitokeza kuwania taji la Miss Tanzania, kuanzia ngazi ya chini kabisa huko wilayani, wote ni Miss Tanzania. Kule kuthubutu tu kunaonyesha wewe unastahili. Unajua mambo ya kushinda ni majaliwa jamani, nyota. Nimemdondokea Sylvia Sebastian.
Kwa ni nyota. Hivi unaamini kwamba mshindi wanapangwa?
Hamna kitu kama hicho, unapambana. Kupangwa huko vipi?
Yaani kwamba kuna watu wanakaaga kamati, yani huyu ndo awe mshindi huyu.
Kwa na mimi nilipangwa basi sasa kama ndio hivyo.
Yani sasa ndo nakuuliza sasa.
Hamna kitu kama hicho. Unapambana. Maisha ni rahisi kiasi hicho. Must fight. Jamani, alikuja kwenye mashindano ya Miss Tanzania alijionea. Alafu siku zote mkiwa wengi hivi kila mtu ana mshindi wake.
Yes.
Na mimi na kwangu pale, na mimi nataka wa kwangu washinde. Hata kama hana vigezo ambavyo tunataka, lakini kwa sababu nimemkubali ni wewe, lakini mwisho wa siku tunahitaji mtu mmoja akatuwakilishe. Sylvia anawakilisha wenzake, lakini haimaanishi wasichana wengine ambao hawajashinda ni wabaya au Sylvia ndo mkali sana. No, no, no. Haina maana hiyo. Lazima mshinde awe mmoja.
Safi sana. Tofauti na ulikuwa Miss Tanzania 2018 2019. Sasa hivi taji umelivuna umempa Sylvian. Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Jamani, hilo swali. Sasa hivi mimi ni mama utalii. Sasa si mlikuja au?
Tulikuja.
Hey, hiyo ndo business yangu mpya mpaka kieleweke.
Ugumu wa kuhamasisha Tanzania kuhusiana na swala zima la utalii.
Hey, ni kazi kwa kweli. Unajua ule utamaduni wa kwenda kutembelea vitu vyetu wa Tanzania bado hatuna. Bado tumekariri kwamba ni kitu cha wazungu tu, ni kitu cha gharama. Kwa hiyo sasa hiyo ndo kazi ya Elizabeth, kumueleza Mtanzania kwamba hivi ni vya kwetu. Kutalii sio lazima uwe mzungu, hata wewe unaweza.
Basi washawishi, wape ushawishi wale ambao pengine kinamna moja ama nyingine kutokana na wewe wakavutika kuja hapo. Pia vile vile watu ambao wako wanatamani kwenda kutalii huko, hemu wape mwongozo.
Jamani, kutoka Mtwara hadi Tanga tuna fukwe za bahari. Maziwa matatu yamepamba nchi yetu. Mlima Kilimanjaro ni wa pili duniani kwa urefu. Tuna mbuga zaidi ya 19 zenye wanyama wa kuvutia. Bado tutakushawishi sisi hawa tumejaliwa tena. Tanzania, 33% ya nchi yetu ni hifadhi. Uko unayafahamu hayo? Mambo kama haya yanasukuma mimi ni kuhamasisha wewe Mtanzania, twenzetu kutalii.
Thank you.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.